Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tusitafute visingizio vya kushindwa kushiriki kwenye uchaguzi, sababu CCM wanataka tukate tamaa, na ndio maana wametubana muda wote huu, wakitarajia tutakata tamaa. Ndio maana wameingilia baadhi ya vyama. Leo sawa, sisi tumefaidika, tumepata wanachama wapya, tumepata magwiji wa siasa, lakini sio jambo la kufurahia, sababu ni matunda ya dhulma ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kwenye vyama. Kama wameweza kula nyama ile, hawawezi kushindwa kuja kula nyama yetu. Kwa hiyo pamoja na kufurahia na kuongeza wanachama na kwenda mbele, lakini pia ni lazima tuweke udhibiti wa kuhakikisha kwamba mambo kama yale hayatokei tena, na hayatokei tena kwa sababu wote tunakuwa na shabaha moja, shabaha ya kuhakikisha ya kwamba tunakwenda kuleta mabadiliko ya kisiasa ili yatusaidie kubadilisha nchi yetu, kubadilisha jamii yetu, tuweze kupiga hatua kwenda mbele huko ambako tunakwenda. Kwa hiyo mnarudi kwenye mikoa yenu. Kazi sasa ni kujipanga kuhakikisha tunashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi. Na tayari CCM wameanza wao, na tayari wana ajenda zao wao, na baadhi yetu tunaanza kutishika. Tunaona mapicha yakionyesha madaraja yao, yakionyesha mareli yao, yakionyesha mabarabara. Si mnayaona hayo mapicha? Wakionyesha madege ambayo wamenunua, si mnayaona hayo? Msitishike, kwa sababu uchaguzi wowote hauhusu mambo ambayo yako juu. Uchaguzi unahusu mambo ambayo yako chini. Wao wakija juu na ndege zao, nyie nendeni chini na njaa ya wananchi ambayo imesababishwa na sera za CCM. Wakija juu na reli zao, nyie nendeni chini na hali ya elimu katika maeneo yenu. Wakija juu na hiyo Stiegler's Gorge yao, nyie nendeni chini kuangalia maelfu ya vijana ambao hawana ajira wanateseka. Wakija juu na lolote lao, nyinyi nendeni angalieni watu wa kusini. Namuona Mchinjita pale, watu wa kusini kuhusu korosho, waelezeni wananchi hayo. Nilikuwa Morogoro, mwenyekiti wa Morogoro, mbaazi, watu wameteseka, soko la mbaazi limekufa. Serikali ya Rais Magufuli kazi yake kununua madege tu. Waelezeni wananchi hayo. Hayo ndio ambayo yanawagusa wananchi moja kwa moja. Ni 5% tu ya Watanzania ambao wanapanda ndege. Acheni wapigiwe kura na hao tano. Hata hao tano hawamo, mimi napanda ndege sitawapigia kura. Kwa hata hiyo tano hawatakuwa nayo yote. Nendeni kwa wananchi kwenye masuala yanayohusu maisha yao, masuala yanayohusu mezani kwao. Kuna chakula, wanakula mlo mmoja, wanakula milo miwili, au wanakula milo mitatu. Haya ndiyo mambo ambayo yanaleta mabadiliko duniani kote. Madikteta wakubwa kama kina El Bashir wameondolewa kwa sababu ya bei ya mkate tu. Bei ya mkate tu. Kwa hiyo msitishike na hayo mapicha yao. Na wameshaamua uchaguzi kwao utakuwa huo, lakini sisi uchaguzi uhusu wananchi. Acheni wao wapigiwe kura na vitu, wapigiwe kura na madaraja, wapigiwe kura na ndege, wapigiwe kura na Stiegler's Gorge. Sisi tupigiwe kura na wananchi ambao wanatuhusu. ACT Wazalendo, miaka minne hii tumeshuhudia deni la kwa hata tutakapokuja kuchukua serikali mahali tutakuwa na kazi ngumu kweli.
Inabidi tuanze kazi ya kwenda kujadiliana na wanaotudai kuweza kuona namna bora, kwa sababu huyu mpaka sasa yeye baadhi ya madeni hajaanza kuyalipa. Kwa hiyo msibabaike mkaona unaambiwa sijui tunajenga kwa hela zetu, tunajenga kwa kodi zetu, ni uongo. Hakuna wakati mzuri zaidi wa kuing'oa CCM kama sasa hivi. Kinachohitajika ni ujasiri, kinachohitajika ni kutokata tamaa, kinachohitajika ni mshikamano miongoni mwetu, kwa sababu watawala hawataacha hata siku moja kupenyeza chokochoko, kupenyeza magomvi, kwa sababu kupitia hayo magomvi ndio wenyewe wanaweza wakakaa muda mrefu zaidi madarakani. Tusiruhusu magomvi ndani miongoni mwetu, tusiruhusu chokochoko ndani miongoni mwetu, wala tusiruhusu chokochoko na magomvi dhidi ya vyama vingine vya upinzani, kwa sababu hiyo ndiyo silaha ambayo Chama cha Mapinduzi kinataka kufanya ili kuhakikisha kwamba kinaendelea kubakia madarakani daima na daima. Mambo mawili tu ya mwisho ambayo napenda kumalizia. Moja, miaka minne hii imekuwa miaka ya machungu sana. Watu wameonewa sana. Ukigombana na DC, ukigombana na RC, ukigombana na mkubwa yoyote, unapewa kesi ya utakatishaji. Kuna watu ambao wako ndani ya magereza wamefungwa kwa kuonewa, hawana makosa. Wengine, juzi rais ametangaza msamaha, lakini mimi namshauri rais kwanza atubu kwa Mwenyezi Mungu kwa uonevu mkubwa ambao watu wamefanyiwa, ndio aende awaachie bila masharti yoyote watu wote ambao wamekamatwa na yeye. Huwezi kuwa na viongozi katika nchi ambao wanafurahishwa na machozi ya raia wake. Huwezi kuwa na viongozi ambao mwananchi akiona anaogopa, anaona ni ukatili, anaona ni dhulma, anaona ni kila ya aina ya uvunjaji wa haki. Tunahitaji nchi ambayo raia wanaona ya kwamba wanatendewa haki, hawaonewi, hawabambikiziwi makesi na wanaweza kushiriki katika shughuli za kimaendeleo bila shida yoyote.
Ule umeukubali na ofisi yako na wataalamu wako umekubali. Mimi nashukuru tu, ndio maana nasema ninashukuru hata kwa taarifa hii. Umeniomba niongeze siku 3, nimeongeza siku 7, au ni nyingi mno? Nimewaongezea mno ninyi hizi, au nipunguze kidogo? Haya, zibaki hizo siku 7. Haya, kwa hiyo katika siku 7 wapo wengine labda walizuiliwa na maofisa wa magereza kwamba sipeleki ombi lako, lazima na sisi unatuachaje humu tuliokuwa tunakushikilia. Sasa kamishna wa magereza yuko hapa, mkafuatilie wote waliomo kwenye magereza ambao wameomba msamaha huu kwa DPP, ili msiwakwamishe, ili watu kwa dhamira yao, wala msiwalazimishe. Pasitokee mtu wa kulazimishwa kuomba msamaha kwa hiari yao katika siku hizi. Basi na mimi nafikiri hicho ni kitu kizuri. Hizi bilioni 107 zitatumika hata kujenga mahospitali, kutengeneza barabara, kulipa mishahara ya wafanyakazi, kufanya mambo mengi tu makubwa kwa ajili ya taifa hili. Lakini pia na wao walikuwa na shughuli zao zilikuwa zimekwama, walikuwa na biashara zao zilikuwa zimekwama, waje washiriki pamoja na serikali katika kuendeleza sasa biashara zao. Lakini si biashara zao tu, katika biashara zao serikali itakuwa inakusanya kodi, lakini pia watu wafanyakazi wao wataendelea kucreate opportunity ya creation ya job katika maeneo yao. Na lengo letu kubwa ni kuijenga nchi yetu na kuijenga Tanzania yetu. Mimi nilifikiri DPP niwashukuru tena, vyombo vinavyohusika vingine mkashirikiane na ofisi ya DPP. Kama hiyo kesi ilikuwa inasimamiwa na Na ofisi ya TAKUKURU, basi mkashirikiane vizuri hawa wahusika, kwa vile DPP amesharidhia kwamba anataka wasamehe kwa mujibu wa sheria na taratibu, basi mshirikiane nao kufacilitate. Kama ni swala la upelelezi, jeshi la polisi, mkashirikiane nao the ofisi ya DPP katika kutatua. Kama ni magereza ni hivyo hivyo, ili mfacilitate hili swala. Napenda nitoe wito kwa Watanzania wenzangu na Watanzania ambao walikuwa wanatuhuma za uhujumu uchumi, ambao wana nia ya kutaka kutubu na kurudisha hicho na kukiri, wala wasiwe na wasiwasi kwamba ukishakiri basi kesho ndio ushahidi huo. Siwezi nikafanya kazi ya kitoto ya namna hiyo, si kwa wakati huu. Ukishasema nimetoa honest msamaha, maana yake ni msamaha kweli. Kwa hiyo wasidanganywe. Hao wanaowadanganya wanataka waendelee kukaa gerezani, na kadiri watakavyokuwa wanakaa wasije wakamlaumu mtu yoyote. DPP amesharidhia naye ameguswa, na Watanzania wengi wangependa kuwaona hao watu wakirudisha na kutubu dhambi zao, lakini hatuwalazimishi. Lakini nitoe angalizo DPP kwa wale wanaoshikwa kesi za uhujumu uchumi, hata kuanzia leo ukimshika huko anahujumu uchumi, usifikiri wanahusika na msamaha huu, kashughulike naye kisawasawa. Sio kwamba sasa kesi za uhujumu uchumi nimezifuta au zimefutwa. Zile ziliundwa kwa mujibu wa sheria, zipo pale. Ila kwenye hili nilitoa ombi na ombi langu linaonekana limekubalika kwako na wasaidizi wako, na mtu mwenye mamlaka ya kufuta kesi yoyote ni DPP, wala si mtu yoyote, pamoja na mahakama ambayo inaweza ikatoa judgment. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana, na ofisi yako naishukuru sana. Nendeni mkaendelee kutenda haki. Nikiri kwa kweli sikutegemea kama watajitokeza watu 467, na inawezekana kadri na hao wengine waliochelewa kidogo, inawezekana wakafika hata 500 au mia ngapi. Ninyi wapokeeni, pitieni majarada yao, lakini mfanye fast track ya kuhakikisha zoezi hili la hawa watu waliokiri wao wenyewe wanasamehewa. Na mimi nitafurahi sana hata nikianza kuwasikia hata leo au kesho, kesho kutwa watu wanatoka na wanaenda kuungana na jumuiya zao. Jamani, nawashukuru sana, asanteni sana DPP, nakushukuru sana, asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.